Tuone Malimwengu anasema namna gani pe.
Malimwengu.
Sasa kuna huyu kiongozi wa upinzani upande wa Venezuela. Najua Venezuela wakati serikali ya US ilikuja ikachukua rais wao haraka haraka vile ikaenda naye.
Rais wao. Hobela hobela.
Sasa ule ambaye alikuwa deputy wake alianza kufanya kazi za rais.
Kurule. Okay.
Sasa kiongozi wa upinzani anatushangaza, hata mimi ananishangaza. Ni kama sasa kama Kalonzo huko ama akina Matiang'i.
Kafanyaje? Kalonzo wako kafanyaje?
Sasa ni mwanamke na yuaitwa Maria Corina Machado. Sasa Machado anasema kwamba yeye ndiye anafaa kuiongoza nchi hiyo kufuatia kuondolewa madarakani kwa Rais Nicolas Maduro na Marekani wiki iliyopita.
Sasa ataiongozaje nchi wakati bado kuna deputy?
Sasa si anasema yeye ni wa upinzani na incumbent.
Yeah, baki tu kwa upinzani sababu si serikali ilikuwa na deputy wake.
Sasa anahisi
Sasa kama rais ameondolewa, si deputy afanye kazi?
yeye anahisi kwamba yeye ndio the perfect candidate.
Ama anahisi now that the president ametolewa anafaa aende na kila mtu wake.
Lakini wanawake mmeanza kutusumbua sana kwa uongozi.
Hatusumbui, we are just trying to show you that we can lead. We can be good leaders.
Mwaka jana tumeona mambo Tanzania pale. Sasa hii huyu wa Venezuela hata punje hajamezwa na kuku.
Na akishika usukani.
Punje haijamezwa na kuku. Ashaanza kuleta mambo, anasema kwamba yeye anahisi yeye ndio inafaa awe pale madarakani akiongoza wana Venezuela. Licha ya kuwa kuna deputy wa Maduro ambaye yuko madarakani sasa hivi ana act kama president.
Anafeel kama huyo hawezi.
Hawezi mboa, toshi mboga. Kwa hivyo is it right?
Okay.
Huyu rais wa upinzani ama kiongozi wa upinzani yeye azue asema kwamba no, mtu ambaye anafaa kuendeleza shughuli za nchi hii basi ni mimi.
Huyo basi ana kiherehere sababu kama deputy bado yuko, yeye atulie, abaki kwa upinzani unless wameondoa serikali yote, kila mtu ametoka, ndo maybe. Na hata si ati anaingia tu kivyo hivyo, si uchaguzi unafaa kufanywa.
Kwa sababu yeye ni upinzani.
Uchaguzi unafaa kufanywa, sababu yeye ni mpinzani, yeye hayuko ndani ya serikali.
Sasa wafanye na nani? Na deputy wake.
Watafute wengine huko wapambane.
Sasa wapambane aje?
Akishinda sawa.
Si Maduro atarudi tu, ni kesi tu washughulikiwe moja mbili tatu alafu arudi kwa madaraka.
Ndo maana nasema huyu mpinzani ana kiherehere sababu yeye ataingiaje kwenye serikali ya wenyewe kwanza kurule na uchaguzi haujafanywa kuonyesha kwamba hawa wametoka.
Alafu ni mwanamke.
Alafu ni mwanamke.
Kwa hivyo inajaribu kutuashiriaje kwamba wanawake
Anatuharibia huyo. Wanawake watu wazuri sana, sisi viongozi wazuri.
Wazuri,
Tunaongoza watu vizuri sana.
mnataka cha lazima cha nguvu.
Ni ile tu wengine wana misbehave.
Ai, anaitwa Maria.
Ai bwana. Sasa mfano eti kwa mfano tu rais wetu hayuko, deputy ndo yuko. Sasa Kalonzo asimama aseme mimi ndo nafaa kuwa naongoza hawa watu na hatujamchagua. Kivipi sasa?
Sasa si hapo itabidi tu nini?
Itabidi tufanye uchaguzi.
Tufanye uchaguzi. Lakini kabla ya uchaguzi I think jeshi itakuwa inashikilia kidogo.
Na jeshi likishikilia mjue hakuna kucheka cheka ovyo.
Kahariri atashikilia kidogo.
Mjue hakuna kucheka cheka ovyo, mtajua mjue.
Kwa hivyo haya ndio mambo yanayofanyika kule upande wa Venezuela. Maana yule ambaye ni kiongozi wa upinzani kwa jina Maria Corina Machado anasema kwamba yeye anahisi inapaswa kwamba aweze kuongoza taifa hilo kwa sasa kufuatia kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro.
Pole sana kwake.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Atulie, awache mbwembwe, aache wenzake wafanye kazi.
Hey! Na la leo ni kama tutakuwa na malimwengu mbili. Kwa hivyo hii ya pili, ule jamaa tuliyekuambia jana, mchungaji wa Murang'a, akijaribu kupiga rekodi yake hapo ya kukumbatia mti kwa saa 80.
Bani? 80. Hey, 8 hours.
Amezimia.
We.
Alizimia na alikuwa amebakisha sekunde dakika 20.
Akiwoye. Angejikaza tu.
Alikuwa amefika 19 hours. For 20 minutes tu peke yake na masekunde pale zilikuwa zimesalia aweze kufika 80.
Lakini wamfanyie kitu.
Akapoteza fahamu. Kwa kitu ya nini?
Wamfanyie kitu because ametry.
Si tulikuwa tunataka rekodi. Rekodi haijavunjwa.
Wewe waweza kumbatia mtu hata 4 hours.
Mwenye rekodi ndio amevunjika.
Huwezi.
Lakini unajua, wacha nikwambie, yes.
I'm feeling for him anyway.
Wacha nikwambie, wakati wa Trufena, Trufena yake ilikuwa inaendana miti na mazingira. Lakini sielewi miti na cancer awareness Haingiani.
Haingii hata kidogo.
Labda angesema angeandaa crusade ya 8 hours.
Watu waombewe.
Crusade ya 8 hours non-stop.
Non-stop. Hiyo inaweza by the way.
Anyways, amejaribu
Yaani kuomba, kuimba, kuomba, kuimba mpaka 8 hours ziishe.
8 hours, saa 80. Lakini sasa yeye akajaribu kukumbatia mti kwa saa 80. Haikuwezekana.
Mpaka amezimia.
Kafika 79 pale na zilikuwa zimesalia sekunde na mambo kadha kadhaa pale. Basi.
Akioye. But he has tried. Si amevunja ya nani? Rekodi ya Truphena 72 80.
Lakini alikuwa analenga.
He has tried.
Ay, bado.
Ah, he has tried.
Ako kwa kitanda, umemwona kwa wodi.
79. He has tried bwana, afanyiwe kakitu.
Lakini mimi nahisi angefanya bora kwa sekta nyingine.
Ah.
Haingekuwa tu miti ama kukumbatia mti. Anyways, wacha Mungu ampe uponyaji.
Wanaangalia penye opportunity iko, so wanapenya na hapo.
Mungu ampe uponyaji. Lakini mchungaji kazimia akiwa in the line of duty.
Akioye.
Hayo ndio Malimwengu this beautiful morning.
Malimwengu.